Mimi naweza kwa kuongelea upande wa sisi wanamuziki wa kwa ujumla, maana tulipata taarifa kwamba siku hizi tukapiga muziki ikafika saa 6 wanatuvamia kwenye majukwaa. Labda unaona siku hizi muziki watu wanaingia kuanzia saa 5, saa 6. Ile saa 6 wakati watu wanaanza kuingia, tunaona tayari gari ya maskari zinakuja zinatufukuza. Lazima kwenye ukumbi tulikuwa tumeshapata watu 30, watu 20. Kwa hiyo inafikaka saa 7 ile jo watu wana sasa kuingia. Utakutana sengine mlangoni, wale wachache waliingia, askari wakija kutufukuza, tunapata sengine mapato 100,000, tunapata sengine mapato 150,000. Labda kuna bendi zingine kabisa zenye hazina majina sana, wanaweza walianza muziki hivyo, watu wanaingia wachache, wanakia kupata sengine 30,000. Ile yote inatuasiri sisi wanamuziki.
Maanake mimi na wakusanyeni nyinyi wote tu, wacheza mpira, wasanii wa filamu na nini wote. Nilikuwa naomba wasanii wale wa enzi kama vile mzee Nyunyusa, Mwinamila, Makongoro na wengine wametangulia mbele yake, familia zao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zifikiriwe, sababu wamefanya kazi kubwa sana.
Unamwona yule mzee Makasi pale? Unamwona yule mzee King Kiki? Yule wakati wake alikuwa na jina kama ulilokuwa nalo wewe, pengine kuzidi huyu mzee King Kiki. Uongo kale mtu? Ni superstar, super duper star mzee King Kiki. Anaimbwa, anaandikwa, anatangazwa magazeti yote yake. Akiingia pale Makwizi kwanza anatembelea hii zulia jekundu na ukumbi mzima mnasimama anapoingia King Kiki. Amruhusiwi, anakuja saa 7 kasorobo, saa 8. Wakati wake ulikuwa. Yes, kama ilivyo wakati wako sasa hivi. Ukishindwa kuutumia utaishia kulalamika tu. Utalalamika, utalalamika, utalalamika. Huwa namtaniaga baba yangu. Baba yangu alikuwa star sana. Naomba mzee, siku moja alinipigia simu, Simba wanacheza hapa. Nataka kuja mpirani. Nikamwambia wewe star unaomba kuja mpirani kwangu? Lipa. Sisi tunatangaza, mimi natangaza watu waje mpirani, nikuingize bure kwa babangu. Hakuna hiyo.
Mmesikia juzi tumeongea swala la RBT, ndio wamesema watapata wasanii 50-50. Imepigwa kelele miaka mingi, ndio imekuja kufika leo. Na hiyo biashara yenyewe kwa sasa hivi kwanza ni kama tu inashuka. Kwa hiyo tumechelewa kupata hela. Kuna kipindi bungeni nilisikia wakitoa takwimu kwamba walisema mapato ya hilo eneo lilikuwa ni bilioni 44, lakini kipindi hicho nakuta hata msanii alipata milioni 10. Kwa hiyo mimi mchango wangu kwa urais ni wewe mheshimiwa kwamba kuna changamoto la speed, na mimi nikiangalia ofisi za wilaya na mikoa sioni kama zitaenda na hiyo speed. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba eza ungeunda labda ofisi ya kujitegemea. Hapa kuna wasanii na makundi mengi. Sanaa na mazingira ya sanaa ni kitu ambacho kinabadilika haraka sana. Kwa hiyo tunahitaji jicho ambalo linaona kule kwa haraka na kuboresha mazingira kwa haraka. Lakini sio tu kuja ukasema kusajili YouTube channel milioni 1, sijui kibali cha kuandaa tamasha 800,000, sijui milioni 1.5. Haujui show ya Iringa inaingiza watu wangapi, msanii anapataga mapato kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo tunataka watu ambao wanaenda na speed. Wasanii wanafanya efforts nyingi sana. Speed ya wasanii ni kubwa mno. Lakini speed ya taasisi na serikali inakuwa ni dhaifu, na mimi nasema ni mchezaji ambaye anaingia kuja kupaisha penalty. Kwa hiyo mimi ndio mchango wangu, asante.
Asante sana.